Katika vijiwe vya soka stori ni moja tu, Peter Shalulile sawa na Ibrahim Doumbia, teka la mali teka la boli. Yes, stori ni kubwa ni kwamba hivi sasa kiwango cha Peter Shalulile ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinaendelea kuwa gumzo, na kile ambacho watu wengi walionekana kukitegemea kutoka kwa Peter Shalulile sio kile ambacho hivi sasa anakionyesha kunako kikosi hicho. Mpaka hivi sasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamemshuhudia Peter Shalulile katika michezo minne. Mchezo wa kwanza wamemshuhudia katika siku ya Yanga Day, wakaenda wakamshuhudia Peter Shalulile katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa Ngao ya Jamii. Wakaenda tena wakamshuhudia katika mchezo dhidi ya Namungo, lakini pia wamekwenda kumshuhudia Peter Shalulile dhidi ya Coastal Union. Lakini mpaka hivi sasa kiwango chake ambacho amekionyesha bado akijafikia lengo na kile ambacho watu wengi wamekuwa kikizania kutoka kwake. Sasa mimi tu nataka nikupitishe kiufundi sababu ambayo huenda inasababisha Peter Shalulile siweze kuonekana kuwa ni mchezaji hatari kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa namna ambavyo Young Africans hivi sasa inacheza, ukijaribu kuangalia eneo la ushambuliaji lina wachezaji takriban wote wapya ambao wao kwa wao ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji hawajuani. Lakini sambamba na hapo ukishuka chini, viungo ambao wanacheza kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hawafahamu vizuri wachezaji ambao wanacheza katika safu ya ushambuliaji ambayo hivi sasa wanazungumza inaongozwa na Peter Shalulile, lakini pia anaonekana hapo Zakwani, lakini pia anaonekana hapo Albert Kangwanda. Sasa ukiangalia namna ambavyo hivi sasa timu inacheza inanyima uhuru wa Peter Shalulile kuonesha kile ambacho yuko nacho. Peter Shalulile sio mchezaji ama mshambuliaji yule ambaye ana enjoy zaidi kutumia mapana ya kiwanja, kutumia eneo kubwa la kiwanja kiuchezaji. Ipo hivi, play style ya Peter Shalulile ni aina ya mshambuliaji ambaye anatakiwa asimame ndani ya box ili aweze kukupa kile ambacho anaweza kukupa. Ikumbuke hata namna ambavyo amekuwa akitumika na kikosi cha Mamelodi Sundowns ni namna tu ambavyo alikuwa anazengea katika eneo la hatari na anaweza kutengeneza hatari na kufunga magoli mengi. Ikumbukwe huyu Peter Shalulile ni miongoni mwa wachezaji ambao wana rekodi ambayo mpaka hivi sasa ameishikilia. Nazungumza kwamba rekodi ya kwanza ni mfungaji wa muda wote wa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Rekodi ya pili ni mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya pale nchini Afrika ya Kusini, lakini pia rekodi ya tatu ambayo ameishikilia ndiyo mchezaji katika ligi ya mabingwa barani Afrika mwenye magoli mengi ambaye anacheza katika ligi ya South Africa kwa muda mrefu. Tunazungumza kuhusu Peter Shalulile. Sasa hivi sasa nakutana na ugumu kwa sababu ya aina namna ambavyo Young Africans wanacheza, kuna mnyima yeye uhuru wa kuonesha kile ambacho anaweza kukionesha, kwa maana watu ambao wanaweza kumtengenezea nafasi wanaonekana kushindwa kufanya hivyo. Sasa hivi sasa ukiniuliza mimi namna ambavyo anacheza Peter Shalulile ni tofauti na namna ambavyo labda alikuwa anacheza Fiston Kalala Mayele. Unaweza ukasema ya kwamba huenda kiatu cha Fiston Mayele ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimekuwa kizito. Tumeshuhudia numbers kubwa ya washambuliaji ambao wamefika hapo wamefeli, wameshindwa kuonesha kile ambacho alikionesha Fiston Kalala Mayele akiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunazungumza top striker kwa maana ya Peter Shalulile, lakini still na yeye pia anaonekana kwenda kustruggle kwenda kukivaa kiatu cha Peter Shalulile. Alikuja hapo Dube, lakini pia ameshindwa kuonesha kile. Tunazungumzia wa miaka ya hivi karibuni, tunazungumzia kuhusu Depu, tunazungumzia kuhusu Gwede, tunazungumzia kuhusu kina Hafiz Konkoni, wote walishindwa kuonesha ubora. Namna ambavyo alifanya Fiston Kalala Mayele akiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africans nimebaki kuwa rekodi ambayo ni ngumu kuvunjika kwa hivi sasa.
Lakini hii sababa na hapo, ukiangalia safu ya ushambuliaji timu ya Young Africans inavyocheza, mchezaji pekee ambaye anaweza akashaini kwa hivi sasa katika eneo la ushambuliaji Dar es Salaam Young Africans, kwa maana mshambuliaji wa kati ni Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ni aina ya washambuliaji ambao wanaenjoy zaidi kutumia mapana ya kiwanja, eneo kubwa la kiwanja kucheza. Sasa kwa namna ambavyo hivi sasa Young Africans inacheza, inataka mtu ambaye anaweza akajitoa katika maeneo tofauti tofauti, inataka mtu ambaye kuna nyakati anapaswa kujitengenezea nafasi ili aweze kuscore. Sasa ukijaribu kuangalia kwa Sele Gomez, huenda ikawa karata turufu kwa kocha Manqoba kuhakikisha anaweza kufaidika na mshambuliaji wa kati, kwa sababu mpaka hivi sasa tunazungumza kuhusu Shashaman Peter Shalulile kunako ligi kuu soka Tanzania bara ameshacheza michezo takriban miwili, lakini amefunga goli moja peke yake katika michezo mitatu rasmi. Peter Shalulile amecheza, ameshinda goli moja, lakini sababu na hapo kiwango chake stili hakijaonekana kuwa bora kiasi hicho. Sasa Selemani Mwalimu kama mwalimu ataweza kumpatia nafasi, huenda ikawa ni chaguo bora zaidi kipindi ambacho timu inaendelea kujitengeneza na kuimarika na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakafaidika na namba 9. Basi Selemani Mwalimu anaweza akawa ndiyo jibu sahihi na tiba sahihi ya kikosi Dar es Salaam Young Africans, tofauti na kwa maana ya Peter Shalulile, lakini tofauti pia na Sheikh Tule. Selemani Mwalimu amekuwa na sifa za peke yake na huenda haka penetrate kunako kikosi cha kocha Manqoba Ngitsi. Yes, miongoni mwa makocha ambao wamekuja na CV kubwa na wanaendelea kuonesha kile ambacho watu wengi walitegemea kukiona kutoka kwake. Yes.